E bwana, unaambiwa maajabu ya huu mjengo wa Nandy, hauwezi ukaamini jinsi ambavyo mtoto mdogo kama Nandy halafu anamiliki mjengo kama huu hapa. Kwa kifupi ni kwamba unaambiwa huu mjengo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba umeuzidi gharama ule mjengo wa Mwijaku kwa asilimia nyingi sana, na ndio maana Nandy alipoulizwa kwamba mjengo wako umegharimu kiasi gani cha fedha, alikataa kata kata kuweza kuweka hadharani. Na ukiangalia tu milango ambayo imewekwa kwenye huu mjengo, ukiangalia decorations ambazo zimewekwa nje tu kwanza kabla ya kuingia ndani, basi utakuwa uko pamoja kabisa na mimi juu ya hili swala la kusema kwamba inawezekana huu mjengo umeuzidi mbali sana mjengo wa Mwijaku. Of course Mwijaku ana mjengo mzuri sana, lakini space, tunazingatia space. Nadhani mnaweza mkaona hapo nje kuna space kubwa sana kwa ajili ya mchezo ya watoto. I don't know hii nyumba iko wapi. Haja tag location nyumba iko wapi, lakini ni amezingatia space sana, amezingatia vitu muhimu vya starehe vyote. Unajua unapofikaga miaka 30 kuendelea, kiukweli kabisa masuala ya kutoka nyumbani na kwenda kustarehe nje waga yanakuwa yanakata hivi, yani design kama unakuwa upendi tena na unapenda tu nyumba yako iwe safi iwe nzuri, ukae nyumbani. Na Nandy amezingatia sana kuhakikisha nyumba yake inakuwa nzuri, inapendeza, ina vitu vyote ambavyo vitampatia starehe. Kwa mfano hapo kuna hiyo sehemu ya kupumzikia nzuri sana, sehemu ya kucheza pool table iko hapo na pool table imewekwa bwana. Lakini vile vile bana, kuna baadhi ya watu ambao wao wamebashiri na kusema kwa mjengo huu tunajua kwamba Nandy ndio ameweka hela nyingi zaidi. Mimi sijui wanatumia kipimo gani kupimia, but anyway, kwa sababu Nandy ndo amekuwa mzungumzaji mkubwa sana wa familia, inawezekana watu wakahisi kwamba Nandy ndio ameweka hela nyingi kutokana na the way ambavyo amekuwa ni mtu ambaye anaongea sana yani kwenye familia. Na nimependa swimming pool yao imewekwa kigitaa kwa sababu wao ni wanamuziki eh. So kutokana kuna mpaka gym yo hili ni kasri jamani. Yaani ukisikia kasri basi ndio hili. Nyumba imekamilika na imemchukua miaka 2 kuweza kuijenga hii nyumba Nandy pamoja na Billnass, imemchukua miaka 2. Yaani nadhani walipoana tu na Billnass wakaanza harakati za ujenzi na sasa hivi nadhani watakuwa wameshahamia. Nasema hivyo ni kutokana na video fupi ya Naya hapa, mtoto wa Nandy, ikimuonesha yupo nyumbani kwao. Kuna baadhi ya comments pia nimeziona zinasema kwamba mbona Nandy amejenga bondeni. Guys, are you serious? Like for real? Yaani mtu amejenga mjengo mkubwa kiasi hiki, nyumba kali kiasi hiki, alafu unazingatia bondeni? Really? So kutokana na the way ambavyo imeslope hivi, watu wanaona kwamba hii nyumba imejengwa bondeni, na ukiangalia fence yake, unajua fence ambazo nyumba zinakuwaga ziko kwenye muinuko hivi kidogo, fence inakuwaga na ngazi ngazi. So wamezingatia pia kuangalia, he, mbona hii ngazi, hii fence ina ngazi ngazi, hii itakuwa bondeni bwana. So watu wakawa wameconclude wenyewe kwamba Nandy ameenda kutafuta kiwanja cha bei rahisi, lakini wanashindwa kuelewa kwamba mtu hapa ameweka hela nyingi sana kuhakikisha anapata kitu kizuri, anapata mjengo mkali, ana enjoy na life yake kama hivyo, au sio bwana? Lakini sasa ndio hivyo bwana, waja wakosagi maneno ya kuzungumza. Aha. Kuna watu wataanza kujiuliza kwamba inakuwa vipi mtoto mdogo kama huyu anamiliki mjengo kama huo. Lakini guys, niwakumbushe tu ni kwamba wawili hawa wanandoa hawa Nandy na Billnass wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii sana, na kama mnavyojua Nandy mtoto wa kipare, ni ana damu ya kutafuta hela, ana damu ya ubahili kwenye swala zima la kuhakikisha ana invest hela zake. Sometimes mpaka anagombana na watu kuto kuwalipa katika hiyo Nandy Festival, anakuja kumuaddress kina Gigi, walishaigi kuzungumza vitu vya ajabu juu yake, lakini tunaona matokeo ya ubahili wa Nandy jinsi ambavyo ameinvest kwenye swala zima la maisha yake. Lakini pia nikukumbushe Nandy ni ana biashara nyingi sana kama ulikuwa hujui. Nandy ana duka la mashera, Nandy ana duka la lipstick pamoja na vifaa nini hizo wanaita jamani, products za urembo kama products za nywele, products za ngozi. Lakini pia mume wake ana duka la vifaa vya simu pamoja na simu zenyewe. Sasa kama watu wanachapa kazi kiasi hiko, kwa nini wasiwe na madorali bana? Hawa watu wanastahili kabisa kuweza kuwa na mjengo mkali kama huo. Lakini pia huyu ni rafiki yake hapa anaitwa Pili Kiswaswadu ama Gladness Kifaruka, na yeye pia alituonesha mjengo wake akiwa anaendelea kujenga, na huyo ndo baba watoto wake mwenyewe anamuita mume wake, lakini sina hakika kama wamefunga ndoa, ni Muhindi Mpakistani ama Mrusia sina uhakika pia kwa sababu hajataka mwenyewe kuzungumza. Lakini Nandy na huyu Pili wamekuwa ni watu ambao ni marafiki sana kwa muda mrefu, na wote wamekuwa wakifanya vitu vyao vinarandana randana, isipokuwa tu Baada ya Pili kupata mtoto wa pili, Nandy tunaona hana mtoto wa pili, lakini tumeona wote wakiwa na mimba kwa pamoja, wakazaa mtoto wa kwanza, birthday za watoto wao zimepishana kidogo, halafu wamejenga wote kwa pamoja. So wakati Pili amemzidi Nandy kwenye swala zima la watoto, lakini Nandy amemzidi Pili kwenye swala zima la kutangulia kumaliza nyumba. So tunasubiri pia kuweza kuona nyumba ya Pili ikiwa iko tayari, naye pia atakuja kututambia huko. Unajua hii ni moja kati ya kitu ambacho vijana wakifanya wanakuwa wana inspire wengine, yani inakuwa ina inspire mtu mwingine kuweza kufanya. Mtu anaona kwamba sasa kama Nandy anaweza, kama Billnass anaweza, mimi ni nani nishindwe? Bana, lakini pia usiige kujisaidia kwa tembo ukaja kupasuka msamba, kwa sababu you never know nyuma ya pazia maisha ya watu kuna nini. Unaweza huwezi jua wenzako wanapewa support kutokea wapi, you never know kuna mchango gani kutoka kwa nani. So ni kujikaza hapo hapo ulipo na kuacha kuendelea kuwa inspired ile sana mpaka mishipa shingo inakutoka, yani unataka na wewe ufike alipofika fulani. Hii kidogo inaweza kukuletea matatizo. Wewe kula kwa urefu wa kamba yako. Na nasemaga kila siku mimi kwamba sometimes unaweza ukadhani ni rahisi rahisi tu kwamba unamwona, let's say mfano mdogo tu Nifa. Watu wengi, wasichana wengi wamekuwa wanamuita role model kwamba anafanya biashara inatoka, ana magari mengi, ana nyumba tayari, na wao wakatamani kukua kama yeye. But do you know how it takes to be Nifa? Pengine yeye mwenyewe ana stress nyingi sana kutokana na biashara ambayo anaifanya, pengine anaipata hela kwa ugumu, lakini hawezi kukuonesha hiyo hard side ambayo inamkuta. Atakuonesha tu hii side rahisi rahisi pamoja na bata, so utakuwa inspired, lakini sasa usiwe inspired mpaka kupitiliza ikaja kukuletea matatizo. Mimi napendaga sana watu wakuwe inspired, lakini sasa uwe kwa kiasi. Pale Mungu alipokupatia basi ongeza bidii, fanya kazi bila kukata tamaa, utafika tu, kwa sababu hata wao pia walianzia mahali mpaka kuweza kufika hapo. Hili ni moja kati ya duka la Nandy, na kama mnavyoona hapa kuna bidhaa za urembo nyingi sana, na amekuwa mwenyewe hili duka liko muda mrefu sana, na si kwamba analipromote kivile, no, linauza lenyewe. Nadhani ni kwa sababu ya ubora wa bidhaa zake ndio maana duka limekuwa liko vizuri. So mtu ana maduka kama hivi, mtu ana maduka mashera huko, utashindana naye wewe ndugu yangu? Cha msingi nenda mwendo ambao Mungu amekupatia, au sio bana? So guys, habari ndo hiyo, na hizi ndiko ambako hela za kutengenezea ule mjengo ama kujengea ule mjengo zilikopatikana. Huku ndo tulikopata hela za kujengea ule mjengo jamani. Haikuwa rahisi na hakunaga kitu rahisi, japokuwa yeye tu Nandy ametuweka wazi kwamba ametumia miaka 2. Maana naonaga kuna wale watu wanaopendaga kufanya zile interview za uongo, wengi utasikia nimejenga miezi 3, nimejenga miezi 4 ili tu kutafuta ile clout. Lakini sasa wanashindwa kuelewa kwamba okay, maisha ni magumu jamani, na inspire watu wengine vitu vya uongo. Mimi sina la ziada guys. Hongera Nandy, hongera Billnass. Bye bye.